Matatizo, watu walioharibiwa siku zao za hedhi, nazirudisha tena damu yao haitachukuliwa na wachawi kwa jina la Yesu. Wale wa mama waombaji, ninakuomba mafaili hapa rata katoska yana masheria rata pasakata na mafaili njoo, mafaili njoo rata pasata chomoka, haya chomoka, chomoka, haya chomoka. Kwa hiyo haya unatoka ya mizimu, haya unamwachia ya mizimu ya kiganga, haya nakutoa, haya nakutoa, haya nakutoa, haya nakutoa ya mizimu ya ukoo, haya ninakutoa, haya nakutoa, haya nakutoa, haya nakutoa, haya unachomoka, haya unachomoka, haya unachomoka, haya unachomoka, haya unachomoka, haya unachomoka, haya nenda, haya nenda, haya nenda, mizimu ya kwenu inakuachia, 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 haya nenda, haya nenda, haya nenda, haya nenda, haya unatoka, haya unatoka, haya unatoka. Endelea kuombea mama huyo ya baba sekata, haya unachomoka, wewe kifungo, wewe kifungo, haya kwa huyo binti, haya unatoka, haya unatoka, haya unatoka, haya unatoka, haya nakupasua, haya nakupasua, haya nakupasua, haya nakupasua, toka mara moja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yena mahana masakata, haya kijana wangu, utafanikiwa tena, utafanikiwa tena, utasoma kijana, utasoma wewe, lazima usome na magonjwa yasiwe juu yako, akili yako ifunguke, akili yako ifunguke, utakuwa na akili kamanda. Yesu akupe akili ya kufanikiwa. Utatoka shule ya msingi, utakwenda sekondari, utatoka sekondari, utaingia chuo kikuu. Ninakwambia kamanda, neema ya Bwana iko juu yako. Aleda besabehana ayabeshaligapa haya nakausha magonjwa hivi ninavyoongea, haya maumivu yanatoka, haya vifungo yanatoka, haya mwachia, mwachie, haya nenda, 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 haya napokea, haya unamwachia, haya toweka vile vifungo. Imeandikwa, atakusamehe makosa yako na kukuponya magonjwa yako, atakusamehe uovu wako na kukuponya magonjwa yako. Haya unaponywa maana umesamehewa. Mara moja na kukausha. Haya, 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 nenda, haya, nenda, haya, nenda, haya, nenda, toka kwa jina la Yesu. Lina basekete, ayate sekete, ayate sekete, ayase sekete, rana masakate, reta pasekete, haya nakuamuru sasa, nakuamuru sasa, ewe chini, ewe chini, ewe chini, unakuhesabia mpaka tatu. Haya, unatoka moja, mbili, tatu, toka kwa jina la Yesu. Kanesabiliana hata haya, unatangaziwa, anakutangazia muujiza wako. E Baba, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Baba, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Mungu asikusahau. Kanesabila bahanda wewe.
Alifanya nini kwenye madhabahu? Asante, karibu binti.
Yesu asifiwe.
Chapie Yesu makofi. Chapie tena Yesu makofi. Chapie tena Yesu makofi. Ongeza tena mengi kwa Yesu. Miguu ilikuwa inamsumbua, sasa Mungu ameiponya miguu. Binti, miguu haitakusumbua tena katika jina la Yesu. Muujiza huu unadumu kwa jina la Yesu. Kama unaweza ukaenda. Mungu amekufanyia nini?
Mungu nilikuja hapa nilikuwa naona kama natetemeka fulani hivi, lakini saa hizi nimeacha.
Hebu mchapie Yesu makofi mengi. Hiyo ilikuwa ni dalili ya homa. Mungu amezuia homa kabla haijampata. Tunaweza tukamwongezea Yesu makofi tena. Tunaweza tukamwongezea tena Yesu makofi. Aliyekuponya nani? Aliyemponya Mungu kwa jina la nani?
La Mwana na Roho Mtakatifu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la
Katika muujiza wote lazima Yesu atukuzwe. Amen. Amen. Mungu akubariki, Mungu atunze muujiza wako. Homa haitakaa kwenye mwili wako kwa jina la Yesu. Ndiyo bibi yangu, Mungu amekufanyia nini?
Ila ni miguu inavimba, inatoka mafuta nyayo, tumbo.
Na hivi sasa
Hii ikaa hivi miguu hiyo ila tumbo ganzi, lakini kutembea.
Natembea. Ilikuwa ina ganzi na tumbo
Inauma tu.
Inauma ina shika mwenyewe. Shika mwenyewe. Kwa jina la Yesu ninaiachilia damu ya Yesu. Kama miguu ilivyoponyeka ndivyo ninavyoongea. Haya tumbo, tumbo ninakusemesha kwa damu ya Yesu. Toweka maumivu kwa jina la Yesu. Tuambie unajisikiaje kwenye tumbo sasa? Tumbo hapa naona nafuu. Katika jina la Yesu, Mungu atunze muujiza wako. Miguu ilikuwa ina ganzi, Mungu ameondoa ganzi, na wewe Mungu anafanya kwa jina la Yesu. Bibi, nani kakuponya? Kakuponya nani? Yesu. Kamponya Yesu. Ongeza makofi tena kwa Yesu. Ndiyo mamangu, Mungu kakufanyia nini? Hebu mchapie Yesu makofi mengi. Wakati tunakuombea ulikuwa unajielewa, ulikuwa unafanya nini? Hujielewi. Walikuwa wameweka mashetani na Yesu ameyatoa mashetani, ndio maana umefunguliwa. Sasa Yesu amekuponya, amekuponya kifua, amekuponya maumivu yote ametoa. Kwa hiyo huyu Yesu endelea kuwa naye, mtunze vizuri, atakaa na wewe. Aliyekuponya nani? Mungu kamponya. Ongeza makofi mengi kwa jina la Yesu. Mungu atunze muujiza wako na muujiza ukae, hayo maumivu yasirudi tena katika jina la Yesu. Utalala salama, utaamka salama na utaendelea kumtukuza Mungu kwenye maisha yako. Amen. Mungu kakufanyia nini binti?
Nimekuja hapa kanisani toka asubuhi, hata ninapoimba nilikuwa sijisikii vizuri sehemu za hapa, yani toka niko mkutanoni. Sehemu za hapa nikikaa hata kwenye kiti, yani nikashika mgongo hapa, kuanzia mpaka inagonga hapa sehemu za miguuni. Huwa nikikaa inakuwa kama imekamata, yani imekaza. Ila namshukuru Mungu amenitendea kwa jina la Yesu.
Hebu mchapie Yesu makofi mengi. Hata kama kuna kitu kimesalia, katika jina la Yesu natamka muujiza utokee kwa jina la Yesu. Mungu atunze muujiza wako katika jina la Yesu. Amen. Mamangu, Mungu kakufanyia nini?
Mimi tangia asubuhi, ni saa asubuhi, kichwa kilikuwa kinagonga kinagonga. Tunatoka nikasema mimi niende dukani nikanunue angalau hata panado. Nikasema haya basi, potelea mbali. Nimepika, nimekula hivi. Tunafika kurudia nikasema niendaje tu kanisani. Nimekuja kanisani na hapa kinauma. Lakini kwa saa hizi umeniombea. Mungu ameniponya.
Amekuponya Yesu.
Ameponya. Kilikuwa kinagonga lakini saa hizi sisikii hata maumivu hata kidogo.
Hebu mchapie Yesu makofi mengi. Hii ndio kazi Mungu anafanya. Na Mungu, wakati nguvu za Mungu zinaingia ndani yako, Mungu alikuwa anafanya kitu kikubwa sana ambacho wengine walikuwa hawaelewi. Kwa macho kuna vitu havionekani, lakini kuna wakati nguvu ya Mungu inaweza kumkamata mtu. Unaweza kusema mtu kaanguka pepo. Kuna wakati mtu aanguki pepo, lakini nguvu inaposhuka wengine wanakosa balance ya mili. Bwana asifiwe sana. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Yesu autunze muujiza wako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akufanyia nini bibi yangu?
Kichwa kinauma ndani kwa ndani na meno.
Na meno.
Na meno yani kama yanauma hata mwili unasisimka. Saa hizi naona nafuu.
Nafuu.
Nimepona.
Asante. Nani kakuponya?
Ni Mungu.
Jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Amen. Mchapie Yesu makofi tena mengi, ongeza mengi. Yesu atunze muujiza wako na ukamilishe katika jina la Yesu. Lolote linalofanyika lisisahaulike kutajwa jina la Yesu. Sasa hivi ndivyo Yesu anafanya kazi. Namwambia tena jirani yako, ndivyo Yesu anavyofanya kazi. Sasa huyu Yesu